Fimbo nitembelee.
Fimbo nimepewa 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 fimbo nitembelee.
Nimepewa fimbo nitembelee.
Fimbo ni Yesu, nimepewa fimbo nitembelee.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Oh, fimbo ni Yesu, nimepewa fimbo nitembelee.
Nitembelee.
Oh, fimbo ni Yesu, nimepewa fimbo nitembelee.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Oh, fimbo, oh, nimepewa fimbo nitembelee.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Oh, fimbo ni Yesu, nimepewa fimbo nitembelee.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Oh, fimbo ni Yesu, nimepewa fimbo nitembelee.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Muulize jirani amepewa nini watembeleaye.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Muulize mwenzako amepata nini watembelea.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Oh, mimi mwenzako nimepata fimbo natembelea.
Fimbo nimepewa fimbo nitembelee.
Oh, mimi mwenzako nimepewa fimbo natembelea.
Nimepewa fimbo nitembelee.
Oh, shetani nitakusema kwa Baba ulaaniwe.
O shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Oh, shetani nitakusema kwa Baba nitakusema.
Shetani nitakusema na Baba, nitakusema.
Nimeambiwa siri zako nitakusema kwa
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Nimegundua njia zako kwa Baba nitakusema.
O shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Oh, shetani nitakusema kwa Baba nitakusema.
O shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Umewatesa wateule kwa Baba nitakusema.
O shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Umechezea kanisa shetani nitakusema.
O shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Hizo tabia zako wewe kwa Baba nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Umegongana cha majirani shetani nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Umetawanya kundi la Mungu shetani nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Umegonganisha ndugu ndugu shetani nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Nitakusema shetani. Umefanya hata amani imepotea kanisani. Umefanya hata ndugu na majirani hawapatani. Hata maboma ya watu wateule hawapatani. Lakini sasa shetani nitakusema. Umeingia kwa siri makanisani kuanza kuwatenganisha wateule, kugawanya kanisa. Tabia zako tumeshakujua. O shetani nitakusema kwa Yesu nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Tumechokana na ugomvi shetani nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Si utuache tuende kwa Baba. Hizo tabia za kuleta ugomvi katika kundi la Yesu Kristo ni kwa nini shetani? O shetani nitakusema kwa Baba nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba nitakusema.
Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Ah, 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 ah,
Hallelujah.
Tuombee sadaka, alafu tuombe kabisa kwa ajili ya mkate huu wa leo. Baba, ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo. Jina lako lipewe sifa, liinuliwe. Baba, umetuleta mahali hapa kwa kila kipindi ambacho Bwana kimekuwa mahali hapa kilikuwa kwako na ni wewe uliyekiongoza. Maana pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Na ibada hii ya matoleo ni wewe Bwana umeikamilisha. Bwana Yesu, tunasema ni asante. Waliotoa na ambao hawakutoa katika macho ya wanadamu, lakini rohoni Bwana wametoa, maana walikuwa pamoja na wanao. Baba, sote ni wanao, sifa na shukurani zikurudie. Baba, baraka zimiminike kwa kila mmoja. Macho ya wanadamu yanaona wasiotoa na wakutoa, lakini ndani ya mioyo ya watu Bwana unaiona, ndani ya mioyo ya wanao Bwana unaona waliotoa ndani ya vilindi vya mioyo yao. Yesu Kristo Bwana kawabariki wote wanao, wabariki hata nyumba zao, bariki watoto wao, watoto waliowabariki Bwana wabariki pia, bariki hata vyombo vya kukandia unga kwao, bariki hata malazi yao, bariki hata hatua za nyayo zao, wabariki Yesu hata kila mahali wanapoenda. Baba, wakawe kwa baraka hata Bwana kundi la wanadamu katika nchi hii. Bwana, wakawe kwa baraka kila mahali watakapoingia. Yesu, nakushukuru, nasema ni asante. Baba, tunaombea Bwana katika ibada hii ya neno lako. Yesu Kristo, ni wewe utakayenena ndani ya mioyo yetu. Kila nguvu za giza nazikemea katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya muovu aliyoipanga tunaipangua katika jina la Yesu Kristo. Maana Baba ulisema Bwana, tutakalolisema kwa jina lako nawe Yesu utalitenda. Bwana, tunakukumbusha haya, maana Yesu Kristo Bwana, uwezo uliotupa Bwana ni wewe uliyetupatia na ni wewe unayetenda ndani ya uwezo huo. Bwana Yesu, kwa jina lako tunamkemea shetani kwa mipango yako, kwa jina lako tunakemea mipango ya giza katika jina la Yesu, isiweze kutimia mipango ya pepo mchafu, lakini mapenzi yako Yesu yakapate kutimia. Mkate wako Yesu ukapate kuingia ndani ya maisha yetu, ili Bwana tukawe salama. Na ni katika jina la Yesu nimeamini kuomba.
Amen. Thank you.
Waimbaji, wacha niwaimbie tu mkakae. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hatujaendelea, wacha tuanze kitu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua kitabu cha Mathayo. Wasomaji leo mtasoma ama wako. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo 20 kuanzia 20 mpaka 24.
20 hadi 24. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 hadi wa 24, nitasoma kwa uwezo wa Yesu. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. 21 Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika ufalme wako. 22 Yesu akajibu akasema, hamjui mliombalo. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza.
23. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliwekalo tayari na Baba yangu. 24. Na wale kumi waliposikia walikasirika wale ndugu wawili. Waliwakasirikia wale ndugu wawili. 25.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata unaweza kuongeza 25.
Sawa. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa hawatatawala kwa nguvu,
Wanawatawala
huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha.
kuwatawala kwa nguvu.
26.
Tosha, tosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna mama mmoja aliyemuona Yesu na matendo yaliyokuwa akiyafanya, lakini mama huyu akamfuata Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vile amejua wazi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na mahali wanakoelekea kumbe ni ukweli mtu kuwa sasa mbingu wataingia. Wamejua kwamba yule mama aligundua kwamba huyu Yesu ndiyo njia na ni kweli. Akasema nitafanya nini iwapo nimejua, lakini hao watoto hawajajua. Akamwendea Yesu akamwambia, Baba, ninakuomba wanangu hawa, mmoja kuweke mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto. Haleluya! Lakini yule mama hakujua. Hata Yesu alijua huyu mama hajui aombalo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mkono wa kuume na mkono wa kushoto, kwa sababu huyu mama hakujua kile anachokiomba. Yesu akawageukia akasema, je, mtu anaweza kunywea kikombe changu? Hichi kikombe ninachokunywa mtu anaweza kukinywea? Lakini kwa sababu walikuwa na ufahamu pia, wakasema twaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema hata kama mtakinywea, hata kama mtaweza kukinywea, lakini si kwa wote, bali ni kwa uwezo wa Baba yangu aliye juu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wokovu, watu wengi kila unayemuona kuanzia sasa anasema Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu ni muokovu, na hata ukimwambia mahali anapoenda anasema naenda mahali fulani, hapo mahali ndio utampata mwokovu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyo mteule huyo utampata huko mahali anapokuambia. Lakini ukimfuata kumuuliza habari za wokovu, hata ni kama umemfanya aanze kuhangaika. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ni nini? Atazunguka. Hata mwingine atakwambia ni kutolewa pale na kuwekwa pale, ni kutolewa hapa na kutolewa hapa. Lakini kutolewa hapa wapi na kuwekwa hapa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Yesu akazungumza akasema, labda uwe umeajaliwa na Baba.
Kunywea hicho kikombe, lakini alijua wazi kuna watu, baadhi ya watu watakinywea kikombe hicho. Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Hiyo nimesema ilikuwa ni kiingilio tu, lakini tunaingia mahali ili uwe tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sifa ni zako Jehova Jireh, sifa ni zako oh Bwana wa mabwana, oh Jehova Jireh,
Sifa ni zako, oh Bwana mabwana,
Bwana, sifa ni zako Jehova Jireh, sifa ni zako oh Bwana wa mabwana.
zako Jehova Jireh, sifa ni zako, oh Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tungetaka kwenda polepole ili tujue kweli huu wokovu ni kwa nini Baba aliye juu mbinguni kuna kimoja anakihitaji, lakini kingine anakataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana tupate tuitwe wana ama tuitwe waokovu, kuna vitu vinahitajika kuwa ni nini kilikataliwa na maana yake. Na Yesu alipokuja akasema, ukitaka kunifuata jikane. Kwa nini anasema jikane? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Soma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:17 mpaka 19.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17 inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Adamu akaambiwa na Baba aliye juu mbinguni, akaambiwa kwa sababu umesikia sauti ya mkeo na ukala matunda niliyokuagiza usiale, ardhi imelaaniwa. Kwani ardhi ndiyo ilikula tunda? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa nini ale mwingine dunia nzima ilaaniwe? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukisoma hiyo Mwanzo 7:2-7 inasema mwanadamu akatwaliwa katika mavumbi ya ardhi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ina maana Adamu yule yule aliyelaaniwa ni sehemu ya hiyo dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kanisa, niwaulize swali, nikuletee kitu kilicholaaniwa, unapokea? Hata wewe ni mwanadamu wa kawaida, lakini nikuletee kitu kilicholaaniwa, unapokiingiza kwa nyumba yako kitaleta madhara. Watu watakufa, watu watakosa amani, watu watakuwa na shida, maana hicho kitu nilichokupa kimelaaniwa. Unapokea? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu akilaani kitu anaacha, anakirudia, anakipenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo mwili wako, mwili wangu, mwili utakaorudi katika mavumbi ambao ni udongo, Biblia inasema kwamba ulifanywaje? Haleluya!
Amina.
Hata kama unauona ni mzuri, ulikula laana.
Ukiniangalia kwa karibu unaweza kusema huyu jamaa ameanza vipi, lakini ukiniangalia kwa umbali utaniambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alipokuja katika ulimwengu huu Yesu akasema mtu asipoiacha nafsi yake, yaani asipojikataa na kubeba msalaba wake na kunifuata, hataingia kwenye ufalme. Yaani Yesu alipoingia katika ulimwengu huu alikuja kugawanya mwili na roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wokovu unapatikana ukiwa mwili wako umekufa, ndio upatikane wokovu. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana, asante sana, asante sana Bwana. Kweli mimi ni wako Yesu, mimi ni wako Bwana. Katika safari usiniache Bwana, usiniache Bwana. Baba, nimechoka Bwana ulimwengu, usiniache.
Usiniache Bwana, usiniache.
Ndio maana Yesu Kristo akazungumza maneno kwenye Biblia, Yohana 17 ukiisoma ukishuka mpaka 20, Yesu anasema kwamba hawa hawamo ulimwenguni, hawamo ulimwenguni hawa, maana hawa si wa ulimwengu. Yaani umegawanywa, hauko katika ulimwengu. Yaani huo mwili uko tu, uko huko, lakini wewe si wa ulimwengu. Ndio maana tabia zinazofanana kama wewe wa mbinguni unafanana na unakoenda. Bwana Yesu apewe sifa. Soma mtumishi wa Yesu, endelea. Ulikuwa umefikia wapi?
18. Mstari wa 18 inasema, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Apewe sifa Yesu.
Amina.
Angalia katika mwili vile ulivyopatiwa laana. Yaani mwanadamu wa damu na nyama alivyopatiwa laana kupitia, yaani ukiangalia ni kama ni ardhi ndio iliyolaaniwa. Ndio Yesu Kristo ama Biblia inavyosema kwamba tuliirithi dhambi ya baba wa kwanza ambaye ni Adam. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa kwa njia ya kurithi Yesu Kristo akaleta ukombozi. Ndio maana 3:16 inasema kwamba Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Haleluya!
Amina.
Wakati ule Musa anashuka, anafananisha Kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani kwenye maziwa na asali. Haleluya! Ilifika mahali, kwa sababu Musa naye alikuwa mtumishi wa damu na nyama, mwenye anaongozwa kama vile tunavyoongozwa sasa. Angalia mambo aliyoyafanya njiani. Haleluya!
Amina.
Musa alitembea na Mungu, akazungumza na Mungu. Biblia inaniambia imefika wakati Musa akawa na hasira. Haleluya!
Amen.
Alikuwa na hasira hata amepewa amri 10, tena na hasira anashuka kwa mlima anazitupa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amezipewa yeye akavunja yeye. Haleluya! Ndio Waebrania anasema kwamba asili yake Torati ni ya rohoni, lakini yeye aliyezipewa akawa ni wa mwilini.
Amen.
Ndio maana kilicho kitakatifu hakiwezi kubebwa na mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huwa ya rohoni yanajitengeneza yenyewe,
Yenyewe.
lakini ukubali kwanza, uamini Kristo, alafu ukae umtii kama mwana, yatengenezeke. Ukitaka kuyatengeneza wewe, mnaachana na Yesu tu hapa na pale, hata si muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 8 na wa 9 na wa 10 inaniambia sheria ilipewa wakina nani? Timotheo wa kwanza hapo mwanzo, alafu uanzie 8 1:8 uendelee mpaka 10.
Kitabu Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 nasema, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali.
Biblia inasema lakini twajua sheria ni njema, lakini mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Ikikwambia usiibe, usiibe. Si unataka uende nao vizuri, eh? Unataka usiibe, usiibe. Usiue, usiue. Hata usimwambie jirani yako uongo, usifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Mstari wa 9, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi.
Lakini waasi. Lakini ukifahamu neno hili, amri ama sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi. Mtu aliyewekewa mipaka. Ukiona safari ya kwenda Kanaani, Musa aliambiwa hii mipaka wape, hii amri wape, wasiue, wasizini, wasifanye nini. Lakini walipofika Kanaani, Biblia inasema kwamba walifika waliokombolewa ama walifika watoto. Kama ni watoto walizaliwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana wengine walikufa wenyewe, wengine wakauana huko. Wewe ulikuwa na bibi yako jana, wewe ulikuwa, wakauana. Lakini watoto wakaingia Kanaani. Twende mtumishi.
Na wasio wa taratibu, na makafiri, na wenye dhambi, na wanajisi, na wasiomcha Mungu, na wapigao baba zao, na wapigao mama zao, na wauaji.
Na wasio wa taratibu, na makafiri, na wenye dhambi, na wanajisi, na wasiomcha Mungu, na wapigao baba zao, hata wanapiga mama zao, na wauaji.
10.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukiambiwa usiibe, wewe ni mwizi. Lakini Yesu Kristo alikwambia usitamani, kwa sababu neno moja usitamani limefuta vyote, linakaa ndani ya neema ya Kristo. Unapokuwa hautamani kuiba, Ukiambiwa usitamani, usitamani, hautapatikana katika kashifa za tamaa. Lakini hata tukwambie usiibe, lakini moyo wako unatamani kuiba, tutakupata unaiba kisirisiri, alafu msaada wako ni kukataa. Sikuiba mimi, sikuiba, kwa sababu shida la uovu, tamaa iko moyoni mwako. Mbinguni wewe ulipigwa muhuri, ni mwizi automatic. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa. Upewe sifa Yesu. Yaani unatoka tu kuambiwa usiibe, lakini sauti yangu haiwezi kukuzuia. Haleluya. Kwani Biblia ulikuwa nayo miaka gani? Katika maneno 10 ya Torati ni lipi ambalo lote hayo umejaribu kuyakamilisha kama 5 6? Yesu apewe sifa. Maneno yaliyotamkwa katika kitabu cha Torati, usiibe, usizini, usifanye nini, kila kitu, maneno matatu tu ambayo umejilazimisha kuyakamilisha. Uinue mkono useme sitafanya hili, sina hili na sina hili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu Kristo alipokuambia usitamani na uamini yeye, kama ungezingatia maneno ya Yesu Kristo, Torati ingekamilika ndani ya roho yako, maana asili yake ni ya rohoni, na wewe unalazimisha kushika mwilini. Ndio maana unaiba, ndio maana umuongo. Na ukija hapa utakwambia unayakamilisha mawili matatu, na ukilikamilisha moja haingii jioni, unalivunja. Musa aliziona ni moto akazitupa zote. Wewe ni nani? Alizipewa, alipewa, akatupa. Tena anazitupa kwa njia nyingine ndogo sana. Alisahau kuwa aliyempatia hakuziandika yeye Musa mwenyewe. Aliyempatia ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyempatia ndio aliwaambia wana wa Israeli awatoe waende Kanaani. Lakini hasira zake aliambiwa akasirike. Haleluya! Hasira zake hadi ameona kundi limegawanyika. Nimesema haya, wa Yesu wabaki huko na wewe nawe baki huku, sisi tunaabudu ng'ombe. Basi akachukua hizo amri 10 akazitupa. Lakini kwa huruma ya Yesu Kristo, kama angepotea hata mmoja wao wa kwanza angeanza Musa. Kwa sababu anayetupa amri za Yesu Kristo inamstahili naye apotee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Lakini akamwangalia Musa akajua hatambui neno. Akamwambia Musa, panda, tengeneza mbao mbili, chonga na mimi nitayaandika maneno hayo tena. Lakini sasa kazi nakupatia, utachonga mbao. Wacha ile mawe tu nimechonga nikakupatia, akachonge mbao. Nenda ukapate kibarua ya kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati ukijua ukweli, wakati sasa ukiharibu utapata gharama ya kutengeneza kama Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba hizo sheria zilipokuja zilikuja mwilini. Maana alikuwa Musa ameambiwa na anaongea hivi, Mungu amesema msiue, msiue. Ndio maana tunashinda hata ndugu zetu.
Katika Torati na amri zote wako nazo, lakini huyo anayeambiwa usifanye, Paulo akasema maskini mimi, kile niambiwacho nisitende ndicho nitendacho. Yaani ndio umetumwa, hiyo usiue ndio umetumwa. Hakika hapa mtumishi akisema usizini ndio amekutuma. Haleluya! Usimwambie jirani yako uongo, hata utaanza kusengenya mtu hapo njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu Kristo alileta neno moja tu, usitamani, usitamani, usitamani. Yaani usitamani huwa amekwambia vyaanzia ndani. Yaani hilo chipukizi la uovu laanza ndani, ndio tulione nje. Bwana Yesu apewe sifa. Pale nyuma ninaona kuna mrundo wa kuni nzuri sana. Haleluya. Lakini hazikuja zenyewe zile. Na yule mtu aliyezileta hakuweza siku moja tu akainuka akaleta kuni. Zile zilikuwa moyoni siku nyingi, ndio wakaja wakaongea wakapangana, ndio wakachukua hatua ya kwenda kuzileta. Kwa hivyo ziliundwa kama leo, zikatengenezwa mwezi unaokuja. Vitu vinakaa ndani ya moyo ndio vichipuke nje. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu alikuja kumaliza shina la uovu. Tamaa ya moyo ndiyo inayoinua uovu nje. Haijalishi unatamani nini, hata kama mbinguni unakutamani, lakini huko mbinguni huwezi kukutamani ukasema nakutamani na ile nitafika. Hakufika kwako. Hata Yesu Kristo unapozungumza naye unamwambia, Baba, niwe mmoja wa wale wachache. Baba, niwe mmoja wa wale wachache. Katika wanao niwe mmoja wa wale wachache. Lakini huu mwenendo Bwana, Baba, nichunguze kila anapoenda. Unaweza kuenenda ukasema unaenda na Yesu, kumbe ulitoka nje. Si rahisi vile mwanadamu anavyochukulia kuwa ati yeye anavyotembea ati yuko tayari, yuko sawa sawa. Paulo alisema kwamba angalia sana ukiona umesimama. Kwa hivyo kuna kibarua cha sauti utaisikia ya mtu. Haleluya. Sauti utasikia sauti nyingi na watu, lakini unapotazama yule ambaye unasema ni mwokozi wa maisha yako, unamtazama ama uliposikia sauti uligeuza kichwa ukaangalia kunakotoka sauti. Kuna maneno mawili. Kuna maneno mawili ambayo ni ya msingi na ni ya muhimu sana uyaangalie wewe mwenyewe, kwa sababu ukweli umeshaanza kuufahamu, lakini mwenendo wako, kumbuka kuna sauti. Mimi nimekuja na mashini hapo nje, imenileta kutoka Miritini mpaka huko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini honi ilikuwa ni nyingi na magari niliyoyapisha ni mengi. Lakini ninakwambia kabisa kitu cha kweli, nilikuwa niko makini na macho yangu mahali ninapokanyaga kabisa. Hata tukutuku nikiona iko huku, gari iko huku, naangalia panaingilika hapaingii. Ninajaribu kupunguza ni hepe hepe mpaka nifike Bombolulu. Kama ningeangalia kando, ungesikia ripoti nyingine hapa. Na hii safari ya wokovu, rafiki, nikwambie, unapotazama sauti unazozisikia haufiki. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa Yesu. Mpe sadaka ya makofi Yesu Kristo. Wacha nikuhubirie.
Habari njema, kwa sababu mahali hapa, ndugu yangu, dada yangu, sio mahali tutakapoishi milele. Haleluya! Hii ni habari tunayoizungumza. Ukiona mtu yuko mahali anahubiri, hii habari tunayoisema tunasema ya mbinguni. Ndio maana hata wakora pia katika ulimwengu wanasema ye Roho ameniambia, alafu anaongeza mambo ya dunia. Roho ameniambia wewe warogwa na ndugu yako, wewe warogwa na ndugu yako. Yaani kumbe ni lazima waweke Mungu, maana ni wa haki, ili ukae hivi usikilize, akudanganye. Roho ananionyesha, maana kama angesema naona mali zako hizo haungemwamini, lakini mpaka aanze kusema Roho amenionyesha wewe umepata gari, wewe ni mbarikiwa. Lakini kwa sababu ulikuwa ukitamka roho roho, yeye naye anatumia roho anasema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Roho wa Mungu ambaye sisi tumetambua kwamba Roho ndiye Kristo, ambaye sisi tumetambua kwamba Roho ndiye Mungu. Haleluya. Yesu anasema hivi 24 4:24. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana, Biblia inasema kwamba Yesu alipozungumza akasema, neno ninalowaambia ndiye Roho. Hili neno ninalowaambia nyinyi ndiye Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maneno nayowaambia nyinyi ni roho, tena ni uzima. Kwa hivyo maneno yaliyokuwa yanazungumzwa na Yesu yalitoka kwa Yesu, ambaye Yesu Kristo ndiye roho tena ni uzima. Kwa nini atuachie msaidizi? Alijua kwamba sisi hatujajua, kwa sababu mwili wa Yesu Kristo ulikuja kwa sababu ya kazi muhimu, ulikuja kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anapoumalizana na mwili huo, anarudi kuwa roho tena ni uzima. Anarudi kuwa ndio lile neno lililogawanya maji kabla misingi ya ulimwengu haijakuwepo. Kwa hivyo neno hilo ndio Yesu anasema kwamba mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Haleluya. Yohana 14 kuanzia mstari wa 3 mpaka 6 inazungumza vizuri. Filipo anazungumza na Yesu. Yesu anaambia, wewe kabla mimi hujanijua Filipo, nimekuwa pamoja nanyi. Basi mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo yeye Yesu Kristo, yeye ndiye neno. Hilo neno nalolipuuzia kwenye hicho kitabu cha manabii kilichoandikwa, likubali liingie ndani yako, likubadilishe, kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ukiambiwa usitamani, usitamani uovu, ili ukosekane katika ile orodha ya wale watu wanaotamani mabaya na kuyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata usipoiba, lakini kama tamaa yako ndani ya moyo wako unatamani kuiba, Bwana amesema kwamba mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini. Haleluya. Tutakuona umechongwa vizuri, uko sawa, unaenda kanisani, lakini waliopita mkapishana njiani, jicho limekutoka kweli, nasema yule yule. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wewe kwa kutamani umezini.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunahitaji kukuelezea katika maandiko matakatifu, tamaa itoke ndani yako, utembee kama mwana pekee, mwana wa Yesu Kristo aliyekombolewa kwa damu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kabla usengenye mtu, ulikuwa unatamani kumsengenya. Ndio maana kwa sababu haijathibitika, umeshachukua hatua ili usengenyaji wako ukawe na nguvu, unataka usongeshe mwingine. Niliangalia fundi wa stima, nikamwangalia, lakini nikasoma kitu ndani yake. Nikasema, kwa nini zile waya mbili, moja ikiondolewa nyingine taa inazima? Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Bwana nguvu ni mbili mbili Bwana. Yaani wewe kama ni msengenyaji ukajisengenya, yaani ukakaa baridi alafu ukasengenya mwingine. Ukasema yule Pastor James naye tabia zake sioni kama pengine ni nzuri, ni peke yako tu kwa mti. Huo unafiki wako uko na nguvu. Lakini lazima ukaanza kumwathiri mwingine ili uwe na jirani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hata wewe unaweza kuhubiri mahali ukaitwa mtumishi wa Mungu. Kulikuwa kuna mgonjwa kule, wacha kidogo muombee. Ukajijaza ukaenda kuomba hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye amesema mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ukiomba unaomba kwa niaba ya Mungu. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Mgonjwa yule apone. Sasa inategemea ni kitu gani utaokota uondoke nacho. Je, utamwambia Yesu nakushukuru kwa kazi uliyotenda, upewe sifa, ama utasema nilienda mahali nikaomba mgonjwa akapona, kwa hivyo njooni mpone, njooni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hatua hiyo ikitendeka, ukitaka mtumishi yoyote yule mwenye hajajua mwito wake, anza kutumia hii Biblia ashibe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati nikiona watu wanamiminika wanakuja, kwa sababu ile nguvu ya imani wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Hebu ngoja nikupe siri kidogo. Yaani mimi ukiniombea nikipona, nitaenda kumwambia huyu mama, nikakutana yuko na shida, anamwambia mimi wacha shida yako, nilikuwa na shida hii na hii na hii, nikaombewa na mtumishi Jackson nikapona. Bwana Yesu apewe sifa. Twende. Kwa hivyo mimi yule namchukulia imani, ninaenda kuipanda kwake. Akitoka pale, yeye shida yake ni aombewe. Akiombewa anasikia mambo yako sawa, maana imani yake ilikuwa inampeleka pale. Na mwingine na mwingine imani yake ni kule. Hii kanisa yote ikiingia, kila mmoja ataenda kusambaza kwa nyumba za wagonjwa. Kwa hivyo watu watakuja kuombewa wakipona. Huyu bwana ataanza kubadilisha. Kama mtakuja mahali hapa uvunje madhabahu tu. Haleluya. Uje na madhabahu, vunja madhabahu nono. Madhabahu ni kiasi gani? Au huombi pesa, lakini uje na madhabahu nzuri. Kama unataka kazi ulete 5,000, 10,000 za panda. Bwana Yesu apewe sifa. Panajaa mafeki ya Kenya hapa. Haleluya. Haleluya. Lakini imani wameenda wakiipanda huko huko. Yaani wale wanaopona ndio wainjilisti wangu wanaenda wakitangaza kuwa mtu akija kwangu anapona. Haleluya. Kuna mama mwingine ni mwimbaji anaitwa Rose Muhando, alisema wateule kaeni macho. Kaeni macho. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa.
Amina.
Soma kitabu cha Waefeso 6:13, 6:13 na 17.
Kitabu cha Efeso mlango wa 6 mstari wa 13. Tasoma kwa uwezo wa Yesu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na
Endelea.
mkisha kuyatimiza yote kusimama. 14. Nisome 14 ama niruke 17?
Endelea.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. 15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Amen.
16. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Hebu nisome na wewe katika hiyo Biblia, soma hiyo kitabu cha Waefeso.
Waefeso 6:13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Silaha.
Twaeni silaha zote za Mungu. Hii sababu ni sababu gani? Vaeni ama twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote yote kusimama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwanza mpate kushindana siku ya uovu, lakini kwanza kabisa mtwae silaha zote za Mungu. Haleluya. Silaha za Mungu ni zipi? Maana za mwanadamu ni mikuki na mishale na kutumia nguvu, lakini silaha ya Mungu ni neno lake. Ndani ya neno hilo moja kuna mambo yote yaliyo ndani ya Torati. Lakini Paulo anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hiyo shida ama hayo mapigo ya dunia, mtwae silaha zote, maana bila neno la Mungu hamuwezi kushinda siku ya uovu. Unajua shetani anapokuchanganya ama anapokutafuta, hutafuta nafasi kupitia silaha, njia yake, ambayo hiyo njia tumeiona katika kitabu cha Mwanzo kwamba mwili wa laana ndio mlango wake anaoingilia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaambiwa katika huo mwili ufe mwanzo, alafu wewe unayeongea nawe wa ndani. Biblia inasema kwamba uvae silaha zote, neno la Mungu likae kwa wingi. Wewe angalia kama umesharudi uko mwilini. Hii Biblia ninasema hivi, kuna watu walio wa mwilini hata kusoma Biblia kwao ni mzigo. Labda pengine hata niko nao kwa kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Watamani kusoma lakini kuna uzito. Hata afadhali ukaangalie simu, maana simu yako ina vikatuni vingi, ukicheka. Lakini nafasi ya kusoma Biblia hauna. Kitabu cha Waefeso nasema vaeni silaha zote za Mungu za imani ili mpate kushindana wakati wa uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutekwa si lazima ushikwe na watu, lazimishwa kuingia kwa gari upotezwe. Waweza kutekwa hata unapokwenda kwako, ukawa uko hauko. Neno la kusinya kabla hata halijaisha, maana umetekwa. Haleluya! Yaani hilo neno linakuvutia, yaani wasikia kusinyika. Hata ukienda kwako nyumbani kulisoma Biblia ni ngumu. Sema kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda siku za uovu. Tuendelee kusoma mtumishi.
14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Basi simameni mkiwa mmejifunga ule kweli kabisa viunoni mwenu na kuvaa dirii ya haki kifuani. Sasa hii wazungu wanasema ile dirii ya haki kifuani wanaisema ni bullet proof. Wale jamaa waligundua kitu, ile sokota ya Ulaya, yani ile sokota, yani tukisema sokota tunasema risasi ya kiduruma, manati. Si unajua kuna mbali sawa hapo? Haleluya. Inaporushwa tukisema ya Ulaya ni risasi. Bwana Yesu apewe sifa. Inaporushwa, inapokugusa kifua, ujifanye umekufa tu, kumbe kuna bullet proof uliweka. Biblia inasema mjifunge dirii ya haki kifuani, yule mwovu anaporusha mshale hata usiingie. Sasa dirii ya haki ni nini? Hapo kifuani, kinachokaa kifuani ni kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukiingia mahali tuliko, kifua kimebeba nini? Ndani ya kifua chako kuna siri nyingi zinazokuwa ni ziwe za haki ama ziwe za uovu. Ndio maana Biblia inasema uvae dirii ya haki, si maneno yanayokaa kifuani ya kuchochea ama ya kuharibu, si maneno yanayokaa kifuani mwako ya kubadilisha wanadamu watengane. Biblia inasema kwamba vaa dirii ya haki kifuani. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. 15 mpendwa.
15. Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya imani ya amani.
Amina, endelea.
16. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Zaidi ya yote jifunge katika hilo neno, ingia katika hilo neno. Lakini kuna njia ambayo inaweza kukuongoza katika hilo neno ukubalike. Kuna kule kuingia wewe sasa, Yesu ajue huyu ni mwanangu. Yaani njia muhimu.
Ni imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu peke yake ndiye tumaini.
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 Yesu peke yake ndiye kimbilio.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Waraka wa Yohana wa kwanza 2:15.
Kitabu ni waraka wa kwanza Petro 2 mstari wa 15. Sorry, wa Yohana 2:15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana
16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana wana wa Yesu Kristo, wana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, walipoondolewa katika miili hii, wakawekwa kuwa wana, wakakubalika kuwa wateule ambao ulimwengu unapowatazama wao nao hutamani waingie. Bwana Yesu apewe sifa. Hutamani nao wamuone Kristo. Sasa Yesu alikuwa anazungumza nao kuwaonya, anasema wanangu, msipende dunia, msipende dunia kama Baba alivyoichukia dunia. Yesu anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo mengi katika dunia hii, lakini utakapochukuliwa moyo wako, ndio wewe mwenyewe utazama humo. Maana Biblia inasema kwamba palipo na hazina yako ndio moyo wako utakuwa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana kuipenda dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu anayependa dunia, yeye hata nakwambia unatembea na mguu kuzungumza naye, lakini uingie kwa gari yake, anakuona wewe si kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayeipenda dunia amejaa kiburi. Ndio maana 6 inasema kwamba yaani mtu akiipenda dunia, kuna kiburi, kuna tamaa ya macho. Yaani mtu akiona anatamani, yaani moyo wake umefunguka kupokea vitu katika moyo wake, si kazi ndogo, si kazi kubwa. Nataka gari, tena gari ya pesa nyingi, na yeye hana hata baiskeli, lakini atatamani vitu ambavyo hivyo vitu. Maana hata Biblia inamuonya mwana wa Mungu, inamwambia msinie kupita kiasi. Maana hata unaweza ukatumbukia kwa dhambi kwa sababu ya tamaa. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Haleluya. 6 inasema tamaa ya macho na tamaa ya mwili, mambo matatu, na kiburi cha uzima.
Baada amepata vya mwilini, anaweza kuona sasa wengine waliokuwa nao si kitu. Akaanza kusema mimi hakuna mtu atasema kama mimi. Maana hayo si ya rohoni bali ni ya duniani. Ninaomba Yesu sawasawa na vipimo vyake anavyopeana wanadamu, yeye awapatie kulingana sawasawa na imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu unapopatiwa zaidi unaweza ukamwacha Yesu. Sasa hapa kila mmoja apate goldi, dhahabu, bonge kama hivi, alafu kesho yake amke na mapeni ya kutosha kabisa. Jumapili tunaweza kuja kidogo hapa. Safari zinaweza kupangwa mpaka Jumapili. Haleluya. Na hata labda pengine wengine ikawa sababu ya kuacha wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi cha uzima kinaweza, kiburi kile kikamfanya hata ndugu yako usimtambue tena. Ndio maana mtu akiwa rafiki wa dunia anakuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua nikwambie siri. Nikwambie kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wewe shetani unamfukuza ukiwa nje. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana unajikuta unaweza kuwa unafukuza ukaenda ukajikuta uko peke yako ukajisahau ukapata mambo yale yale ya yule jamani uliyekuwa unamfukuza. Unajua mahali ulipo unaamini kwamba ukisema kwenda kwa jina la Yesu anaenda, lakini inategemea umesimama wapi ndio unafukuza huyo jamaa. Maana kitabu cha Mwanzo 3:1 inasema kwamba huyo nyoka alikuwa mwerevu. Biblia haisemi kuwa alikuwa mjinga, tena alikuwa mwerevu kuliko wanyama wa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akasema eti mliambiwa msile. Alijua anakuchokora mahali kidogo ili uongee mwenyewe. Mliambiwa msile hii miti, kwani ulitajwa mti ama ilitajwa miti? Lakini yule Hawa akasema pana, tuliambiwa tule yote. Akaongea ukweli, tule yote, lakini huu tusiule. Akasema basi, alijua mkila mnakuwa kama yeye. Yaani ukiwa kwenye ule mchezo huwa unapewa mbili tatu uliwe 20. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo unaposimama kumtwanga kwa jina la Yesu, jiangalie umesimama sehemu gani? Uko ndani kama yeye anavyokuangalia ndani, ama uko nje ukiwa unapigana na vitu vya ndani? Maana usijisahau, shetani hana mwili kama wako. Haleluya! Huyo jamaa hana mwili kama wako. Huyo jamaa ni roho mchafu. Haleluya! Na tunayemzungumzia Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa uko mwilini, ilikuwa Yesu Hauwezi kuteta na vitu vya rohoni, utaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wajua yule jamaa anakupigia mbali sana, lakini wewe unamchukulia rahisi rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nyama. Hivi vita si vya damu na nyama. Mwili ni mwoga sana, na mwili ukisimama katikati ya vita hivi wafa kabisa. Kwa hivyo usichukue vita hivi ukavileta kwa damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo waraka wa Yohana inazungumza vizuri kabisa. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kiburi cha uzima tumekiona na tamaa ya macho tunaijua ama kuiona. Wakati tulipo tamaa ya macho na kiburi cha uzima kikiingia, haleluya, na tamaa ya mwili ikiambatana nawe, mwenye tamaa ya mwili hana kiasi. Pengine hata ni mama wa wenyewe amekuja anahitaji maombi, wewe wa tamaa ya mwili una mambo yako. Haleluya. Anakuhitaji labda pengine umwambie, akuulize kanisani kwako ni wapi twende, kule kwenye unaenda ukiabudu, kanisani kwenu ni wapi? Wewe wa tamaa ya mwili una mambo mengine. Huyu mtu aliye nje, kitu cha kusikitisha sana na cha kuhuzunisha, amechoshwa na mambo ya huko. Sasa kama unahitaji kurudi huko, muache anayehitaji kuingia aingie, wewe nenda huko. Yamechokesha watu, yamechokesha watu wapendwa. Yaani hata unajulikana ndio umekombolewa, lakini wewe uliokoka, unataka yani usionekane kama uliokoka ili mambo yako yakamilike. Wako si wako? Shawahi kutembea hata na ndugu zangu pengine tu, lakini mtaa ni wao. Lakini ukifika mahali unashangaa wewe mchungaji, hata ujifanye kama yani huyasikii. Yaani uliokoka yani. Oh, unajua hao ni wapendwa. Wakati mwingine huwa ninaenda wananiambia kwao kanisani, hao waliokoka. Hata afadhali wewe labda pengine. Lakini hawa ya sasa unayaachia hapo. Wewe unasonga na mbele. Unajua hapa kumbe kazi ipo. Yaani hawasomeki vizuri kwa mtaa wao. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kule wanapatikana na kule wanapatikana. Hao watu ni hatari. Ukiwa mchana wana tai zimefika huko. Ikifika usiku nakwambia amebeba mpira na kinyasa ya boli, yeye uko sawa kabisa. Ama hata akaende kandanda. Haleluya. Wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wako. Labda pengine neno hili ambalo tunalizungumza mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni kwa nini, lakini labda ndani ya moyo wako pengine kuna kitu tu kidogo. Haleluya. Kazi kubwa siwezi kukutuma nikakwambia fanya hivi, lakini ile kazi kubwa ni kumrudia Mungu wako na kuzungumza naye akurudishe katika njia iliyo sawa. Haleluya. Inategemea vile unazungumza na Mungu wako. Inategemea vile unaomba vipi na Mungu wako. Je, unapomuomba Yesu Kristo unajiona wewe na unapoenda, ama unaona wewe ukiwa unatazama na mwingine?
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru wokovu kwa sababu kumbe huo wokovu hata ndugu zangu, hata mtoto wangu, haleluya, yeye atabeba msalaba wake na mimi nami nitabeba wangu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ninavyozungumza mawili matatu, akinisikia twaenda sote. Nikimwona nakataa, mimi nakanyaga kivyangu, kwa sababu roho ni yangu na roho ni yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa tunapoomba mahali hapa, iwapo watumishi wanakuombea, iwapo mtumishi anakuombea, iwapo kila mmoja anayeiona njia anakuombea, lakini wewe chukua hatua nawe kuiombea roho yako.
Amen.
Maana siri unazozifanya machoni kwa wanadamu haziwezi kukusaidia, lakini unayesema unamficha siri hafichiki. Yaani tatizo ni kule unakoenda kwa yeye, kule unakomfuata hafichiki siri. Sasa ni ufanye uamuzi wa wokovu kweli kweli, usipotazama mtu kabisa, maana siku ya kuenda waenda peke yako, yaani hilo ni lako. Hii njia tunayozungumza ni tunajaribu kukusafishia kila Jumapili na kila katikati ya wiki tunazungumza nawe kwa kuisafisha, ili usimame katika msingi wenye ni muhimu katika msingi wa wokovu. Lakini ukikosa huo, ona sahihi sahihi, uagane tu na hii dunia sahihi. Wewe si rafiki yangu. Haleluya.
Amen.
Wewe si rafiki yangu. Mimi niagane na wewe, mimi si rafiki yako. Hata ukalia ukasema pastor alikuwa akihubiri vizuri. Wewe unazungumza na watu watapiga makofi, lakini kukuonyesha mimi sitakuwa rafiki yako, utanibeba mpaka unichimbie, alafu useme paweke vizuri bana kwa mlaza hapa huko. Wakati ukibadilisha kichwa hivi unafuata pilau. Wewe si rafiki yangu. Itabaki tu maneno, alikuwa akihubiri, alikuwa akizungumza, tulikuwa tulienda tukapiga sote wakati wa Injili, tulikuwa tukafanya hivi basi na tulikuwa. Lakini sasa mahesabu yamebaki mimi na yule mwenye nilikuwa na mhubiri.
Eh.
Kwa hiyo kutengeneza mimi na Yesu, hebu jaribu wewe utengeneze nawe wewe na Yesu.
Amina. Amina.
Usiwe kama yule anayepewa kamera, unamuona yuko busy sana kunimulika. Haleluya!
Amen.
Hivi ndio wokovu wa sasa. Mama mchungaji ana nini? Ana tabia gani? Tulifanya nini? Yaani yeye haangalii kwa moyo wake kuna nini.
Ndio. Amina. Amen.
Akipata tendo ovu wa kamera, cha anakumulika tena, anaangalia Jobu, anaangalia, anaangalia. Akipata kidogo maneno ambayo ni mabovu hapo, pa. Akifika kwenye kundi aseme Jobu mnasema ni mzuri, simuone. Amen. Yaani yeye ni wa kuchungulia vitu, lakini wokovu ni wa wewe na Mungu wako.
Mungu wako.
Ushawahi kuona watoto wanakimbizana pale uwanjani? Wacha kule kukimbia tu wapate tuzo. Vile wanavyokimbia, kuna wengine hutengeneza ujanja fulani. Watu watatu wakawekwa hapa au wanne, wanawekwa hata sita, na hapo kidogo wanawekwa sita, na kule mbele wanawekwa sita, lakini wengine wa kwanza wanapewa vijija.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wale wanaoshabikia pale nje watapewa kitu, lakini hebu angalia, wanaangalia wakina nani? Watu kidogo tu pale ndani wanakimbia, lakini yule atakayekimbia, atakayekuwa anapita, amepita wengine, ndio yuangaliwa zaidi kuliko wale wengine. Lakini kazi ya hao wanaoshabiki hawajiangalia hao, wanapiga kelele. Zile kelele zina maana gani? Ni wa confuse wale watu wanaokimbia wasimalize mchezo vizuri.
Amen.
Wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, akianguka ni huyo, wataenda kumuinua, wanaingia hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kijiti ni chako. Unavyokimbia, unavyoenda kupokeza mtu, wakati umetoka nje warudi kwa hicho kijiti. Kwa hivyo hichi kijiti umepewa ni cha maisha, ndio unakimbia sasa. Wakimbiaje? Na utakipeanaje kule? Maana vile unavyokimbia, unaposhindwa wenzako wakupite wapokeze kule mbele. Huyu mwenye umeshampokeza huku, wewe uliyeshindwa umetangaza kushindwa kwa huyu mwingine anaenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unayempatia wa kwanza, kweli hiyo thawabu wewe wa kwanza uliyekuwa ukipokeza wapi vijiti huko utapata pesa.
Amen.
Lakini kelele za nje ya uwanja usijaribu kuzisikiliza. Hii safari haitaki mchezo, wapendwa, si ya kubembeleza. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Milele. Amenitawala ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Amenitakasa ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Simameni kwa miguu yetu. Wacha nishukuru tuombe. Baba, ninakushukuru wewe ni mwema, unaweza katika maisha yetu Bwana. Wewe ni mtawala katika roho zetu Baba, hukupendezwa na ulimwengu ukapotee, maana ndani ya ulimwengu huu ulikuwa kuna hazina uliyoiweka ndani ya ulimwengu, ndiposa ukamtuma mwanao kuikomboa hazina hiyo, ambaye hazina hiyo Bwana ni roho yako, ambayo Bwana ni pumzi uliyoitia ndani ya ulimwengu huu. Baba, ukamtuma mwanao pekee ili ulimwengu usipotee, wanao hao wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Baba, nenda ukatutawala, ukatutakase, ukainuliwe wewe ndani ya maisha yetu. Angalia wanao hawa Yesu Kristo na waweka mikononi mwako. Neno lako wamelisikia ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao, ukalihifadhi neno hili Bwana, wakapate kukutii wewe. Mungu wangu, siku hiyo itakayofika Yesu Kristo, wewe ni hakimu utakayehukumu kila mmoja. Maana Bwana unasema kila goti litapigwa mbele zako, lakini goti litakalopigwa mbele zako Bwana, ili Bwana asipotee hata mmoja, ili kila mmoja Bwana akapate kukuamini wewe na kukutii wakati una majira.
Neno lako likawe kwa wingi ndani yao. Angalia Bwana, ni kazi ambayo Bwana umeileta kwa watumishi wako tukapata kukuhubiri wewe neno lako. Angalia Bwana, tusiwe tunafanya kazi bure, lakini Bwana kazi yako Bwana ikadhihirike hata mbinguni. Bwana kukaingia wawili watatu, lakini kati ya wawili watatu ambalo ni kundi hili dogo, Yesu Kristo kalikomboe kwa mkono wako na damu yako. Sikutumi Bwana, lakini Bwana kwa neno lako, maana ulisema utatufanya kuwa wavuvi wa watu baada ya kuvua wale samaki. Yesu Kristo nasema ni asante Baba, ukaonekane juu yao, ukaonekane ndani yao, wasiwe Bwana ni watu wa kulaumiwa katika ulimwengu huu, bali Bwana ukawatawale na kuwatakasa. Kawaweke Bwana waangalifu katika neno lako, ili Bwana wakanene nawe kila wakati, wasiwe watu wa kuchanganyikiwa na kuchanganywa katika ulimwengu huu, lakini tamaa na shida na vituko na uovu na kila mbinu zote za giza na zikemea juu yao zisipate kuonekana katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, ninamwombea mtumishi wako Ongoro, mtumishi wako Bwana, bila wewe hawezi neno lolote, lakini wewe uliye ndani yake Bwana Yesu ni wewe